أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بالإسلام وأيدنا بتعاليم سيد الأنام محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله تعالى بالراية البيضاء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، ويا أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
ثم إننا نحمد الله تعالى أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله وكماله، حمد الحامدين وشكر الشاكرين على هذا اللقاء بإذن رب الأرض والسماء الذي عنوانه خطبة الشيطان. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unwan ya liqaa yetu ya leo takuwa ni hotuba ya shaitan. Naam, innaha khutbatun tuqatti'u alqulub wa tuyaisu an-nufus, ni khutba yenye kukata nyoyo na yenye kuziondoshea matumaini nafsi. Innaha khutbatun tatahaddathu anil masir, ni khutba inayoongelea mwisho wa mwanadamu utakuwa vipi. Khutba hii ya shaitan ataitoa khutba hii kuwapa wale waliokuwa ni wafuasi wake katika maisha ya dunia, ambao walifuata hatua za shaitani kumfuata kule anakoelekea. Allah subhana jalla jalalu amewalingania waumini akawaambia, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua anazozipiga shaitani. Kuzifuata hatua anazozipiga shaitan, maana yake shaitani ni kama amepita katika jangwa, halafu akaacha athari ya nyayo zake pale anapopita, basi na mwanadamu akaja akifuata hatua zile na akielekea kule anakoelekea shaitan, basi bila shaka atafika pale ambapo alipofika shaitan.
Rahmatillahi ta'ala wa barakatihi wa ta'yidihi wa hubbihi lana, kwa rehma zake na baraka zake na mapenzi yake Allah subhana kwetu sie, akatupa mauidha kasema, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua anazozipiga shaitan. Maa dhalik hunaka sharihatun kabiratun min bani adam, kuna kundi kubwa la wanadamu alladhina yaqduna hayatahum fi ittiba'i shaitan, ambao wanamaliza maisha yao katika kumfuata shaitan. Yaqduna hayatahum fil malahi wal maqahi, wanamaliza maisha yao katika clubs wanawadi, katika klabu mbalimbali. Baina taati al-umur khumur, baina ya kunywa pombe, wazina na zina, walkadhbi, na wengine katika uongo, walkhiyana, na kufanya khiana, wanashri asharri walfasad, na kueneza shari na ufisadi, baina khalqi llahi taala, baina ya viumbe wa Allah mtukufu. Haulai nnas, watu kama hawa, ikhtaru tariqan ma nasahahum Allahu taala biikhtiyari, wamechagua njia ambayo Allah subhana jalla jalaluhu hajawanasihi, wala amarahum bittibai, wala hajawaamrisha kuwa waifuate njia hiyo. Tariq ahli nnar, wamefuata njia ya watu wa motoni. Tariq shaitani, njia ya kishaitani. Faadallahum ashaitan, shaitani akawa amewapoteza. Na miongoni mwa mashaitani ambao wamewapoteza bila shaka ni kubarauhum wa saadatuhum, wakubwa wao, wakubwa wa kisiasa, wakubwa wa kikabila, wakubwa wa ukoo, wakubwa wa maeneo, wakubwa katika mambo mbalimbali, wakawa wakiwaamrisha mambo mabaya, na wao wakaona kwamba yale ndio ya kuyafuata, ikawa wamepotea. Na bila shaka maisha ya dunia ya watu hawa kabla ya kukutana na hotuba nzito ya Ibilisi, ambayo hotuba hiyo itawaondoshea matumaini ya kupata salama maisha yao ya milele, basi kwanza maisha yao ya dunia yatakuwa katika dhiki na tabu kubwa. Ndio Allah subhana jalla jalalu akasema, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihat, hivi tutawafanya wale ambao amanu, walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, kalmufsidina fil ard, hivi tuwafanye kama wale watu ambao wenye kuleta ufisadi katika ardhi. Am naj'alu almuttaqin kalmujrimin kalfujjar, am tuwafanye wacha Mungu wawe kama watu waovu? Hal yastawi al-ama walbasir, hivi watalingana watu ambao wenye kuona na wale wasioona katika kupita? Hal yastawiyani mathala, hivi watu hawa wawili watakuwa wanalingana mifano yao? Afanajalu almuslimina kalmujrimin, je, tuwafanye Waislamu wawe kama watu waovu? La, haiwezekani, hayawezi kuwa sawa. Hayatuhum wa mamatuhum, maisha yao ya uhai na maisha yao ya dunia, na baada na hata wakati wa kufa kwao vile vile hawawezi kuwa sawa, itakuwa tofauti. Watu wema wataishi maisha ya wema, lanuhiyanahum hayatan tayyiba, Allah sema tutawapa maisha yaliyokuwa mazuri.
Maisha mazuri fikratan, kifikra. Maisha mazuri qanaatan, kwa kukinai na kutosheka. Maisha mazuri taalluman walistifadatu min alilmi, kwa kujifundisha na kupata faida ya ilmu. Maisha mazuri ahliyatan wa usratan, kifamilia mtu atakuwa na maisha mazuri, ataishi vizuri na watu wake na jamaa zake. Ijtimaiyatan, vile vile maisha mazuri kijamii. Yuhibbuhu nnas, watu wanampenda. Wa yuhibbu nnasa, na yeye anawapenda watu. Mutaawinin, kusaidiana. Mutasanidin. Lakini utamkuta mtu kwa kuwa njia yake ni ya kishaitan na maisha yake ni ya kishaitan, basi maisha yake anakuwa si mazuri. Atakuwa yeye ana maisha mazuri, lakini ndani familia itakuwa inawaka moto, mara itakuwa hana kanaa, hana kutosheka. Utamuona ana mimali mingi lakini haachi dhulma. Utaona ana mali mingi lakini haachi wizi. Ile yote inatokana na nini? Inatokana na mtu kuwa maisha yake ni maisha ya kishaitani. Watu hawa vile vile wanapokufa, basi ndio hapo utakapowaona malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wakenda wakiwaadhibu sehemu zao za mbele, sehemu za uso, wa adbarahum, wakiwapiga sehemu za usoni na migongoni mwao. Na wakati mwingine wakiambiwa kwa kusimangwa na kuambiwa kwa kulaumiwa, toweni nafsi zenu, nyie mulikuwa munaishi maisha ya kifedhuli, munaishi maisha ya madhambi, mnaishi maisha ya uongo, mnaishi maisha ya utapeli. Yahsabu anna malahu akhlada, alidhania mali yake itamweka milele. Na mwingine alidhania familia yake itamweka milele. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Faliwa kitu inasema mimi nina watoto, inasema mimi nina family, ngine anasema mimi nina kadha, mimi nina kadha, kama ilivyokuja katika kisa cha sahibu al-bustan kwenye kisa kilichopo katika surati al-Kahf, ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara. Akasema ana aktharu minka mala, anajifahari akasema mimi nina mali nyingi sana kukushinda, wa a'azzu nafara, na nina kundi la watu mabwana wakubwa, hauniwezi nyie. Unamjua polisi fulani? Basi mimi mjomba wangu yule. Unamjua mkuu wa mkoa fulani? Wali muhafadha? Basi mimi yule shemeji yangu yule. Unamjua mkuu wa benki fulani? Unawajua mkuu wa benki fulani? Sema naam, mimi namjua mkuu wa benki fulani. Asema basi yule mtoto wa mjomba wangu yule. Na unanijua mie? Ni doktor. Na nilikuwa mkubwa wa shirika la ndege. Na mie ndio bingwa wa kufanya operation watu za kichwa. Wa hakadha alhaya. Basi utamwona mtu anajifahari, lakini si kitu hayo kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kama mtu atawadhifu hizo amali zake katika njia ya kheri, naam, fa khairan. Ama ikiwa ataziwadhifu hizo amali zake katika njia ya shari, fa sharran. Anafufuliwa siku ya Kiyama, anapelekwa, anaambiwa Ushakuwa mtu wa motoni we. Fayataallal, anaanza kutafuta sababu amtupie mwingine sababu zake. Anasema Allah subhanahu jalla jalalu, wabarazu lillahi jamia, wabarazu lillahi jamia, na wote watapelekwa kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Wabarazu lillahi jamia, wote watadhihiri, wote watapelekwa kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Faqala dhuafa, watasema wale waliokuwa madhaifu, lilladhina istakbaru, kwa wale waliokuwa mabwana wakubwa waliopata kiburi cha kuwapoteza wengine, inna kunna lakum tabaa, watasema siye bwana, tulikuwa tunakufuateni nyinyi mabwana wakubwa. Ndio dunia ya leo eh? Dunia ya leo sema tunafuata hawa bwana, ndio wana mali hawa, sisi ndio tunawafuata. Cheza mpira, ona mkato mpya alioleta Ronaldo, basi na sisi tunafuata. Na umeona nguo mpya anazovaa mwanamuziki fulani, basi na sisi tunaenda nunua fashion. Basi ndio atasema inna kunna lakum tabaa, mabwana wakubwa tulikuwa tunakufuateni nyinyi. Fahal antum mughnuna anna min adhabillah, hivi leo mtatusaidia tusipate adhabu ya Mungu? Tulikuwa tunakufuateni, tusaidieni. Fahal antum mughnuna anna min adhabillahi min shay, hivi mnaweza mkatuchukulia adhabu ndogo tu, si yetu hata tukibaki nayo, lakini sehemu ndogo na nyie mchukue, kwa sababu nyie ndio tulikuwa tukiwafuata. Qalu, watasema lau hadana Allah lahadainakum, lau Mungu angelituongoza mbona na nyie tungelikuongozeni? Hatuwezi. Sawaun alaina ajazina am sabarna, sawa sawa leo juu yetu tukisikitika au tukisubiri, hakuna faida, adhabu kwenda mbele. Wewe ukitaka sikitika, ukitaka subiri, adhabu iko pale pale. Ukitaka mtupie mwingine lawama zako, ukitaka usimtupie, adhabu iko pale pale. Malana min mahis, hatuna makimbilio leo. Leo tumekamatwa, leo kibano hevi, kibano hevi kizito leo. Ha, mlikuwa mnatupata sie? Hatutaki. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, watasema hatutaki bwana, watajiweka mbali, watawakimbia, watasema hatukujueni, nendeni zenuni. Tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, nyie ndio mlikuwa mnatufuata sie, hatutaki. Wale watasema hii tunakufuateni nyinyi, sema la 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 la, hatutaki. Qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna sabila, wakasema Mola wetu, sie tuliwafata mabwana wetu, tuliwafata wakubwa wetu, wametupoteza njia bwana, wametupoteza. Mimi nilifata bwana ushauri wa fulani Allan Hayyan ibn Bayyan, faadalluna sabila rabbana atihim dhifaini min aladhabi, wanaambia Mola wetu wape adhabu mara mbili, walanhum la'nan kabira, tena wape laana kubwa sana, walani kweli kweli hawa wametupoteza. Sawaun alaina, sawa sawa, asabir ajazana am sabarna, tukisikitika au tukisubiri. Wakiingizwa motoni watakutana na mufajaa mwingine mkubwa. Huko motoni ndio watakutana na mufajaa mwingine mkubwa. Watakutana wamewekewa special gift, wamewekewa zawadi special.
Hiyo maalumu kwa ajili yao watu wa motoni. Watamkuta bwana mkubwa waliokuwa wakimfuata katika maisha ya dunia, Shaitan, ambaye Allah subhana jalla jalalu ametuhimiza kumkimbia, akasema msimuabudu, la taabudu shaitani innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Simuabudu shaitani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Naam, kwa nini? Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa sababu yeye anaita kundi lake liwe ni la watu wa motoni. Naam, sasa ndio washaingizwa motoni tena. La tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua za shaitani, ndio zishapatwa, ndio watu washaingia. Sasa wanakutana na mufajaa, wanamkuta raisul qaumi, raisu ahli nar wa ra'suhum, kichwa cha watu wa motoni na raisi wao. Qad sunia lahu mimbarun minan nar, kishatengezewa mimbari ya moto. Waumini wanaanza kuingizwa, wanamkuta imamu wao Iblisi alaihi laana, kisha simama kwenye mimbari, anataka kutoa khutba, anataka sasa awape manhaja, awape njia ya kufuata watakapokuwa motoni. Huko juu wamekimbiwa na mabwana wakubwa wa zamani, sasa wanakuja kwa mkubwa wa wakubwa Ibilisi. Ibilisi anawekewa mimbar sasa wahutubie waumini wake, awape khutba, awape mpango unaokuja utakaoendelea milele, mpango wa milele. Hapa duniani Mungu alikuwa anatupa mipango ya muda, eh? Basi sasa Ibilisi analeta mpango wa milele, na hapa liyatanabaha alghafil, atanabahi, azinduke yule aliyejisahau. Mpango wa milele. Hapa unaletewa mpango wa pombe wa muda mfupi, unaletewa mpango wa zina wa muda mfupi, unaletewa mpango wa wizi wa muda mfupi, unaletewa mpango wa uongo wa muda mfupi, unaletewa mpango wa utapeli wa muda mfupi, unaletewa mpango wa kuacha kusoma Qur'ani wa muda mfupi. Yote haya yanakwisha baada ya muda. Kullu shay'in halikun illa wajha, yote yanakwisha. Sasa Ibilisi bwana mkubwa analeta mpango wa muda mrefu. Sasa khutba anaisoma katika moto wa Jahannam, anawapa wafuasi wake manhajan nasiru alaihi wa namshi fihi, anawapa njia. Sasa tutapita katika njia hiyo na tutaishi humo. Allah subhanahu jalla jalaluhu anatuhadithia kunako khutba hii adhim ya bwana Iblis, maana ni khutba adhima, ni khutba kubwa, maanake inaleta mpango wa milele. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, na hapo atasema shaitan. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, atasema shaitani hukumu ikishakupita. Wapeponi wamekwenda zao peponi, wamepokewa kwa shangwe na nderemo na vifijo na vigelegele, washaambiwa tibtum fadkhuluha dakhilin fadkhuluha aminin. Ah, nyinyi wana mabulbul bwana, ingieni humo mkakae zenu mkiwa na amani. Wanaingia wanafurahikiwa pale. Siqa alladhina taqaw ila aljannati zumara, wanapelekwa kwa makundi, wamevishwa hulalan sundusin wa istabra muttakiina fiha ala alaraik la yarawna fiha shamsan wala zamharira fi dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Wamekaa zao wameneemeka katika pepo, katika mito ya asali, mito ya maziwa, wanakula kuku kwa mrija, wanakula kuku kwa mrija peponi, hawana tabu. Kila wakitakacho washakipata.
Sasa upande wa pili huku wapo hao walioingizwa motoni. Sasa lamma qudhiya al-amr, hukumu imepita, wa peponi keshapelekwa. Sasa wengine wameshapekewa hukumu kwamba nyinyi mtakuwa ni wa motoni, aadhana Allahu minha mimma yuqarribu ilaiha. Washaingizwa, washaambiwa nyinyi mtakuwa zenu wa motoni. Sasa hapo ndo wanamkuta bwana Ibilisi anawapa khutba. Anasemaje Ibilisi? Anawaambia inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq. Sikilizeni watu wa motoni, waumini wangu wapenzi mlionipata, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq, hakika Allah alikupeni ahadi ya kweli, alikuahidini ahadi ya kweli. Naam, Allah amekuahidini ahadi ya kweli. Na katika mawasiliano yatakayopita baina ya watu wa motoni na wa peponi, basi watakuwa wanaambiana, watu wa peponi watasema, sisi tumekuta yale aliyotuahidi Mola wetu ni kweli. Je, na nyie mliyakuta yale aliyoahidi Mola wenu ni kweli? Waseme naam, kweli bwana. Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi. Ibilisi anawaambia jamani, sikilizeni, Mwenyezi Mungu amekupeni ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ama mie nilikupeni ahadi lakini nimekwenda kinyume na ahadi hiyo. Nilikupeni ahadi ya kuishi maisha mazuri. Mtu mwingine anaambiwa ukinywa pombe ndio utapumzika nafsi, utapata mashakili yote utayaondosha. Ndio ahadi hiyo. Hapa matokeo yake amekufa katika pombe. Mtu mwingine akamwona mwanamke mzuri akasema, huyo ndio ukimpata Allah ushaipata janna we, malaika huyo. Oh, ambiwa la la la. Baada ya muda yule mwanamke kazeeka maskini. Na yule mwanamke akamwona mwanamume ndo mashaallah, adhalati ana viungo na nini, akimtazama anasema mashaallah, arbabi ushababu kadha. Sah. Baada ya muda kumbe alikuwa akitumia poda maskini. Mara kumbe alikuwa akinyanyua vyuma, mgongo ushaanza kuuma, sasa imekuwa kuuguzwa ndani. Wa'adtukum, nilikupeni ahadi, fa akhlaftukum, huko huko nikaenda kinyume nayo. Wama kana alaykum min sultan, wama kana li alaykum min sultan, wala mimi sikuwa nina nguvu, sikuwa nina utawala, sikuwa na uwezo wa kukulazimisheni. Mie nilikuja nikakupeni maneno tu, nikakupeni fikra, nikakupeni dhana, nikakutieni wasiwasi tu. Mie sijakulazimisha. Mtu anaona, yani mfano wake, mtu anapanda ndege leo, anapanda ndege, anaangalia ile video pale mbele, kwenye zile siti za mbele kuna video pale, basi pale pale kuna mziki na pale pale kuna Qurani. Lakini mtu mwanamke anachagua nini? Mziki, hachagui Qurani. Makana li alaikum min sultan. Na mtu anawekewa juisi, anawekewa na pombe, pombe ghali kuliko juisi, anachagua pombe, anaacha juisi. Wama kana li alaikum min sultan. Msikiti uko wazi, haingii. Disco kwa pesa anaingia. Wama kana li alaikum min sultan. Biashara za halali zipo, anakwenda kufanya biashara za haramu. Wama kana li alaikum min sultan, sikuwa nina nguvu mie za kukulazimisheni wewe na nafsi yako, wewe na tamaa zako, ila nilichofanya mie sasa, andautukum, mie bwana nilikuja kukulanganieni nikakwambieni tu, fastajabtum li, halafu nyinyi na ujinga wenu na uzezeta wenu, fastajabtum li, mkaniitikia. Sasa mimi nikufanya nini? Na nyinyi mliniitikia. Sasa sikieni qarari ninayoitoa, fala talumuni, kuanzia leo fala talumuni, msinilaumu. Walumu anfusakum, ilaumuni wenyewe wajinga. Sitaki lawama mie. Mie nilifanya kazi yangu ya kukuiteni na nyie mkaniitika, sikulazimisheni. Wenyewe mlichagua njia ya uovu, shauri yenu. Ma ana bimusrikhikum, Mimi siwezi kuwatetea. Nakwambieni msinilaumu kwa sababu mimi siwezi kuwateteni. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamwezi kunitetea mie. Leo kila mmoja na lake. Hakulaumie itakufaidisha nini wewe? Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mie niliyapinga hayo mulonishirikisha na Mola tangu zamani, mie nilikuwa nakwambieni. Idh qala ash-shaytanu lil-insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink. Akishakufuru sheitani anamwambia mie mbali hapana wewe, inni akhafu Allaha rabbal alamin, mie bwana namhofu Mola wa ulimwengu wote. Sheitani halafu anatoka anapigilia msumari wa mwisho katika hotuba yake. Sheitani anawaambia sasa masiri yanayokuja mbele, maisha tutakayoishi nayo mimi na nyinyi, inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika wale waliojidhulumu, wale madhalimu waliojidhulumu nafsi zao, fi adhabin alim, maisha yao yote lahum adhabun alim, yatakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Khutba ya bwana mkubwa Ibilisi imemalizika. Kila mmoja anatakiwa aangalie karari ya nafsi yake, anasubiri akasomewe hutuba hiyo katika moto wa Jahannam. Nahnu la naakhudhuhu biquwa, sisi hatumchukui kwa nguvu. Wa illa anataka aingizwe katika pepo, basi atazame khutuwati anazopiga, ni za kwenda kwa sheitani au ni za kwenda kwa Allah subhana jalla jalaluhu. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, tumeshamuongoza njia, akitaka atashukuru, akitaka atakufuru. Hiyo ni shauri yake. Allah subhana jalla jalalu tunamuomba atujalie miongoni mwa wale watakaofuata njia ya kheri, watakaomwepuka shaitani, na Allah subhana jalla jalalu asitukutanishe na lain al-iblis ash-shaytan katika dunia, na asitukutanishe naye katika kabri, wala asitukutanishe naye siku ya Kiyama. Allah atukutanishe ma alladhina an'ama Allahu alayhim min as-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا.